Ukienda ukisoma Waefeso 5:32, anaanza na koti kwanza hicho kifungu ambacho mwanamke atamuacha baba yake na mama yake kisha kuambatana na mmewe nao watakuwa mwili mmoja. Waefeso 5:32 anakuambia hazungumzi kuhusu habari za mke na mume bali Kristo na kanisa. Kwa hiyo kwenye maandiko sehemu ambako kumezungumzwa likawekwa neno mwanamke, asilimia 90 mpaka 100 inazungumzwa kanisa. Kwa hiyo kwenye statement ulioniuliza kwamba wanawake tuishi nao kwa akili, mwanamke ambaye unatakiwa uishi naye kwa akili ni kanisa, sio mwanamke kwa namna ya female, yani mtu ambaye anaweza akaolewa. Hapana, ni mwanamke kwa namna ya kanisa, yani tuishi na kanisa kwa akili, kwa sababu pasipo akili kanisa linakupoteza. Yani ndio maana wakatumia tuishi na ishi na mwanamke. Kwa nini wakaweka neno mwanamke? Kwa sababu mwanamke jina lake lingine ni kanisa kibibilia.
Okay, hapo hapo kibiblia mmesema mwanamke tuishi naye kwa akili, imesha kwamba ni ndio?
kanisa, Uishi nalo kwa akili litakupoteza.
Yeah. Na kuna maneno hayo yanamhusu mwanamke ambapo tunamchukulia kama kanisa, si ndio?
Yeah.
Wanasema kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu, imesha kwamba kanisa ni dhaifu.
Exactly, yes.
Udhaifu wake ukoje?
Udhaifu wa kanisa upo kwenye tamaa za kifedha, tamaa za mambo ya kidunia. Unaweza ukaona watu wanagombania vyeo, unaweza ukaona watu wanauana kanisani, unaweza ukaona uovu unaendelea kanisani, watu wanafanywa kuwa mashoga huko misikitini na makanisani, si kama unaelewa? Kwa hiyo ni dhaifu kwa namna ya kwamba ndipo shetani anaweza akapenya na kupita na kufanya mambo yake kanisani, ndiko sema kwa shetani anaweza akapenya kwa urahisi kabisa na kufanikisha mambo yake. Kwa hiyo ndio maana tunasema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Tukizungumza kanisa ni kiumbe dhaifu, kanisa sio mwanamke kwa namna ya yule uliyemuoa ndani. Hapana. Ukisema ni yule pale, nitakuuliza, nitakwambia. Kwa mfano tuanze na ile statement ya kwanza kwamba atamuacha baba yake na mama yake kisha kuambatana na mmewe. Wote wanawaacha baba zao na mama zao?
Hapana.
Wengine wamepanga magetoni. Umeona? Tuje kwenye hii mwanamke ni kiumbe dhaifu. That real, mwanamke ni kiumbe dhaifu?
Kwa
Tufanye ni dhaifu basi, kinakaa na njaa siku ngapi? Na wewe unakaa na njaa siku ngapi? Wewe unaweza kukaa na njaa siku 5 ukafa, chenyewe kinakaa mpaka 7 na kuendelea. Sasa hicho ni kiumbe dhaifu?
Hapana.
Ana lifespan kubwa, angalia, anakaa umri mrefu sana. Wewe unakaa miaka mingapi?
Dhaifu au
Una low lifespan. Sasa mwanamke ni kiumbe dhaifu? Kwa hiyo unaweza ukaona mwanamke gani anayezungumziwa pale, automatically ni church. They speak about church. That's all. That's why mimi ninavyokuwa ninaongea kitu kuhusu kanisa watu wana doubt. Wana doubt kwa sababu gani? Kwa sababu nimegusa kiumbe dhaifu.
Kwamba ni kanisa hilo.
Exactly, yes, ni kanisa.
Kwa nini ulichimbua na ukawaza kwamba kinachozungumziwa pale ni kanisa na sio mwanamke? Yaani kinini kilikupeleka mpaka
Sijachimbua kugundua hicho, isipokuwa mimi ni watu ambao wanaye Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anayezungumza haya mambo sio mimi, ni Roho Mtakatifu anayeishi ndani yangu, kwa sababu yeye yu ndani yangu na mimi ni ndani yake. Kwa hiyo anayezungumza maswala hayo ni Roho Mtakatifu. Kwa mimi specifically as mimi na stori zangu zingine tofauti na hizi. Ukija mimi tutaongea stori zingine kama utaongea na mimi. Lakini kama utakuja kwenye masuala ya kimungu utaongea na Roho Mtakatifu.
Wewe kama wewe. Ya prophet Aliye ndani ya prophet.
Exactly, yes.
Okay.
Yeah.
Hasa watu wanaoamini hivyo kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu, na wengine wanaamini kwamba vitu kama hivyo, wanaamini kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu. Wewe unawaambiaje?
Nawaambia wanatakiwa wamjue ni mwanamke gani, sio mwanamke kwa namna ya yule mwanadamu wa kike, jinsia ya kike, ni mwanamke kwa namna ya kanisa. Kwa they have to know that from there, na maandiko yenyewe yamethibitisha Waefeso 5:32 yanasema, yanazungumza kuhusu Kristo na kanisa. Yeah, kwa kibibilia iko hivyo. Yeah.